Mwangaza. Jana Senate walisema huyu mama ataingia Senate kuanzia Monday, wamalize hiyo kesi Tuesday. Na kwanza nataka kupongeza Senate kwa kutupilia mbali ile jopo ambao walikuwa ma MCA walikuwa wameteua atukuchunguza huyo mama. Senate ilitupilia mbali. Tunataka hao wanaume. Mimi na nilisema hapa jana, Mr. Speaker, hii kusukuma kwa ma MCA watoe huyu mama Kawira Mwangaza ni kazi ya Kiraitu Murungi na huyo Munya. Hao ndio wanaona ati Meru ndio amebeba makende imejaa kabisa. Wawachane na huyo mama pia, huyo mama amebeba matiti imejaa kwa kifua na anaweza ongoza kaunti. Si ya kwamba ati mahali kukuchaguliwa mama wanaume wanakusanyika wanaanza kupiga wamama. Wamama wa Meru, kama huyu Kawira Mwangaza atang'atuliwa, mtembee uchi. Mtembee uchi na mwambie Kiraitu Murungi na huyo anaitwa nani? Munya, mpange laini wawakule one on one. Kama wawezi tosheka na mabwana zao mabibi zao kwa nyumba. Katiba inaruhusu huyu mama 2027 ndiye atoke kwa ofisi. Na huyu mama alichaguliwa na independent, aliangusha wanaume, walikuja na UDA chini, URP chini. Mama wamwache mama Kawira Mwangaza afanye kazi. Ni jambo la aibu kaunti ya Meru kupeleka mumama kwa Senate mara tatu, hata mjielewi. Kama mnaona huyu mama aende nyumbani, ma MCA wote waende nyumbani, hiyo kaunti yote ivunjiliwe mbali, muende na mama nyumbani, mrudi kwa wananchi, muuze sera zenyu. So Mr. Speaker, mambo ya Kawira Mwangaza imekuwa kama mchezo ya paka na panya. After one year Senate, one year Senate, Senate, tupilieni hiyo mbali, kitu mbali. Niliona Osotsi akiongea jana. Osotsi, hiyo kitu usikubali, kwa sababu hata wewe Osotsi mtoto wako atakuwa gavana huko Kakamega ama Vihiga, akifanyiwa hivyo hautafurahia. Ama bibi yako atasimama kiti akuwe MP apelekwe kwa senate wa Mwimbiji, utasikia aje? Nyinyi masenate msijaribu kukula ongo, huyo mama achape kazi. Mr. Speaker, mada ya Eldoret kuwa na city. Deno amekuwa hapa, mimi naongea sasa kama Mluya, naongelesha viongozi wetu wa Luhya, na mimi ni kijana ambaye niko na future kabisa 100%. Nataka niambie Musalia Mudavadi na Wetangula, tokeni kwa serikali, hakuna kitu mnatusaidia, hakuna hiyo mambo mnajiita sijui number 3 sijui number 4, hiyo ni nonsense. Hakuna kitu mnasaidia Waluhya. Raila Odinga amekuwa upinzani. Mimi nilipigia Raila Odinga. Raila Odinga amepeleka ma PS wa ODM wamechukuliwa. Opiyo Wandayi ako kazi, Mbadi ako kazi, Ali Hassan Joho ako kazi, mpaka amekatia mkate Oparanya. Na mnasema tu wo Wajaluo namba 3 kwa kupiga kura, wo Waluhya ni wengi, Waluhya ni wengi na kura yenu ni bure. Mimi nataka niambie Waluhya, Mr. Speaker, nataka ni rai Mheshimiwa Wajackoyah, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Mheshimiwa PK, nyinyi ndio mko pale, at least mnaonekana. Nani huyu ni nani huyu? Wewe Willy unafanya nini? Akili yake inakuwa mzuri Willy. Wewe ni mwendawazimu. Unaleta na unajua ana rekodi mtu anasimama hapa.
Kazi ya security.
Mr. Speaker, nataka niseme hivi. Wajackoyah, Eugene Wamalwa, PK Salasya, tunataka pia Kakamega Western iko na kaunti 5.
Huyo ni Mutembei. Mutembei anatuaibisha. Mutembei anatuaibisha.
Tunataka moja ikuwe city. Kama Kisumu ni city, Mombasa ni city, Eldoret ndio hiyo inakuwa city. Mount Kenya wako na yao. Na si Konza, kuna Konza City Ukambani inajengwa. Konza City iko na hiyo Konza City ni kubwa sana. Tunataka Waluhya, Wajackoyah, Eugene Wamalwa na PK Salasya, wachaneni na hawa mama wawili wako kwa tumbo ameenda kukula miguu ya kuku. Musalia na wewe Wetangula. Hakuna kitu hao watu wametusaidia, kwa sababu Mr. Speaker, hauwezi sema wewe namba 3 kwa serikali na siezi inapatiwana Hata huwezi pewa. Na Nakhumicha alipewa ile kazi yenye ajielewi. Yeye alisomea mambo ya kulima shamba, agriculture, anapelekwa kwa udaktari, ajielewi. So Mr. Speaker, mimi nataka niambie Waluhya, ni time imefika, time imefika, time ni saa hii. Mudavadi asiweke mkutano Western address wananchi, aende mbio. The same Wetangula aende mbio. Mtu mwenye tunaruhusu Western kuweka mkutano kwa saa hii, mimi kama kiongozi wa Western wa vijana, naongea kama kiongozi wa vijana Western, kiongozi wa vijana Western mzima, kaunti 5 na command.
Wewe ndio komanda. Mimi niko hapa, mimi niko hapa, endelea, mimi niko hapa.
Nataka niseme namna hii, Wetangula kwa sababu hajatusaidia. Juzi Ruto amekuwa huko akasema ati hii kiwanja nitajenga ikuwe stadium ya Arsenal kule pale Old Trafford. Yani na Wabukusu na Wanabukusu, sikia Mr. Speaker, Emirates, yes.
Emirates. Old Trafford Manchester United. Ni Emirates.
Mr. Speaker, najua Old Trafford ni ya Man U, Emirates Stadium ni ya Arsenal. Hizo viwanja zote ni limit ni nini zinatoshana kwa ujenzi, kwa sababu ni viwanja ziko grade 1.
Old Trafford ni kubwa bwana.
Sawa, haya sawa, ni kubwa. So Mr. Speaker, ukitaka kujua, Mr. Speaker, ukitaka kujua sisi Waluhya nikiwemo ni wajinga. Ruto anakuambia anataka aweke na niko hapo juu mimi ni Mluhya. Mr. Speaker, ukitaka kujua sisi tuko nyuma, Ruto anakuambia anataka aweke Old Trafford na hamuna city. Hamuna city. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Old Trafford haiwezi wekwa kwa kijiji,
Nini?
inawekwa kwa city.
Nini hiyo?
Ama Emirates Stadium haiwezi wekwa kwa kijiji, inawekwa mahali kuna watu na mahali kuna city. Na Wabukusu anapiga makofi anashangilia, na Wetangula pia anapiga makofi anashangilia, na anajua Ruto hawezi. Kama hapa Nyayo Stadium inakuanga shida, itakuwa aje ujenge Emirates Stadium Bungoma au Kams? Kama ukitaka kujua Waluhya is nonsense akili. So Mr. Speaker, nikimalizia nataka niambie Waluhya, Waluhya tuko na shida licha ya kuwa na kura mingi. Kama sisi Waluhya tunajipenda na mnasema Waluhya tuko na umoja, mungeangalia Wajackoyah angekuwa na hiyo kura alikuwa nayo. Mliaibisha Wajackoyah, na Wajackoyah ndio mwanaume ambaye alisimama mpaka kwa ballot. Mudavadi aliogopa, akaona imondo ya kuku, mgongo ya kuku, mguu ya kuku, shingo ya kuku, akasema hiyo bado tuache ikae, miguu ya kuku ikuje. Saa hii Mudavadi tumbo imejaa, yeye anakula na bibi yake anafurahia. Ukitaka kujua Mr. Speaker, Mudavadi si kiongozi, enda Vihiga mahali amezaliwa. Hata ile shule amejenga, mimi nimejikakamua nikanunua fence waya mbili kwa shule yenye nilisomea.
Makofi! Kiongozi! Area! Ai, ai, cholera ward iko na maendeleo.
Ya vijana. Mr. Speaker, ni venye time inakuanga kidogo. Ukiwa kiongozi lazima utengeneze mahali unatoka. Mtu akikuja ajue ya kwamba huyu kijana anatoka hapa na ametengeneza. Mimi ile primary nimesoma, nimeenda huko, waya imeanguka imeanguka, nimeamrisha miti ikakatwa, wakaweka, nikanunua waya meshi tatu iwekwe mahali nilikuwa na mpira mmoja anajua, na Mlungu Primary School nimeng'ang'ana mpaka principal akaenda nyumbani.
Panda sasa. Omumoshi wewe na
So Mr. Speaker, lazima tuelezane ukweli. Musalia Mudavadi mahali anatoka Vihiga, enda Vihiga, hakuna hata ghorofa Vihiga.
Ai, kuna.
Na wewe unajiita wewe ndio komanda namba 3 kwa serikali. Barabara ya kwenda kwa Musalia, mvua ikinyesha, Musalia hawezi ingia kwake, matope tu, matope tupu.
Wetangula huyu mwenye mnaongelea Wetangula, huyu wa bunge spika, Spika Wetangula juzi ndiye ametengeneza fence kwa ukuta, hakuwa naye, hakuwa.
Huyu wa bunge. Ah, shida.
Sasa wewe ni kiongozi wa aina gani?
Ay, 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 ay.
Mimi ni kijana mdogo na kwangu ukikuja nimepiga fence, boma inaonekana tu nimepiga fence.
Umenunua fence. Good. Maya nne sasa. Good.
So Mr. Speaker, nataka niambie Waluhya wale ambao wako hapa Nairobi na wale wako ushago, na hii ujumbe inawafikianga, tusikue watu wajinga wa kutumika vibaya. Lazima tuangalie mbele, tuangalie viongozi ambao wako na future. Huyu kijana wetu PK Salasya tumshike mkono. Huyu kijana in future atakuwa kwa ballot ya president. Huyu kijana mwenye mnaona tu hapa, hiyo watu wanaanzanga hivyo. Huyu hata mimi Nuru Okanga natarajia kuwa kwa ballot ya president.
Ah, 2096.
Kwani Ruto si mwanamke?
2096. 2096 Nuru for president.
Hata Mr. Speaker ikuwe 2000 itakuwa kwa ballot.
Good.
Lazima itakuwa kwa hiyo ballot.
Nuru for president.
Nataka kujua hii ballot ya president inaonja namna gani. Na nikimalizia Speaker, nilisema na bado natangaza kwa hii bunge, MCA naenda tamu moja moja, niende MP tamu moja, niende senator tamu moja, governor tamu moja, president.
Chumvi chumvi. Ah. Haya. President ngapi? Rais Nuru.
President sasa naenda miaka 10,
Rais Nuru for president.
kwa sababu Mr. Speaker, wakati wa uongozi wangu itakuwa mzuri, maaskari hawatakatwa mshahara, watakuwa wanakula mshahara inatakikana. Nitaangalia walimu, nitaangalia madaktari.
Ushaanza kampeni ya 2092.
Hiyo ndio kitu inafaa tupange. Kama kuna mtu afai kukatwa tax hii Kenya, askari afai hata akule ugali, sukuma, nyama, daktari na mwalimu, watu wangapi? That is very important katika nchi yetu ya Kenya.
Very important.
So Mr. Speaker, mimi nikimalizia kesi yangu nataka ni hari
Rai.
yani kizungu ni kuomba, yani
Hiyo ni kizungu. Rai ni kizungu. Rai.
I want to urge.
Oh. Makofi. You want to do what?
Nataka kuomba hivi. Nimesikia Oscar Sudi anasema tarehe Wednesday ama Thursday next week wanaenda kulaunch Eldoret ikuwe city. Mimi kama Nuru Okanga, imekuwa leo. Haya, sasa kama imeisha, mimi nilikuwa nafikiria next week. Kama imeisha ni sawa, but nilikuwa najiandaa nikuje Eldoret pia mimi nishuhudie. But mimi kama Nuru Okanga nimefurahia Ruto tutengenezee pia Kakamega ikuwe city, kwa sababu Kakamega pia iko na State House. Kakamega iko na State House. Yote ni state lodge, State House, yote ni State House.
Yote, Good. State house, state whatever, hata state
So tunaomba Ruto, tafadhali Ruto, tuwekee city moja pale Kakamega County, pia sisi Waluhya tujivunie.
bora ziko na state. Na cholera.
Thank you, Mr. Speaker.